God Yanga.
Naambie mamangu, raha bwana, Tanga raha.
Mambo vipi? Tanga raha eh?
Tanga raha.
Raha yake nini?
Hii hawaja leo ondoka leo, mimi sidhani kama itanikuta. Mimi nitakuwa na jalamba kama la wiki hivi. Lazima nibaki kuenjoy. Leo tuna mchezo mmoja wa kibabe, lakini Tanga raha. Leta
Niambie raha ambayo umeiona wewe Tanga baada ya kufika.
Tanga bwana, kwanza kuna maua. Jeni bwana, tumezoea kuwaona lakini Tanga kuna maua mazuri. Kwa hiyo sisi tunavyosema tunaenda sehemu ugali kidogo mboga nyingi. Tanga ugali kidogo mboga nyingi, yani mboga za kutosha. Tuna enjoy lakini na tumekuja kwenye mchezo wa fainali ukizingatia tunacheza mabingwa mara 29, si unaona chuma hii?
Naiona baba.
Mabingwa mara 29 tunacheza na bingwa mara moja wa ligi kuu Tanzania bara. Yaani mechi nyepesi, tunaenda kuchukua kikombe chetu kingine. Yaani sisi kwenye ushindani kwenye swala la vikombe, kikishaekwa kikombe pale ujue kuna shughuli Young Africans wanayo pale. Wanataka kukichukua kile kikombe. Kwa hiyo leo hapa nikiwaangalia Azam sioni wanatokea wapi.
Kwa nini huoni wanatokea wapi wakati Abdul Sopu yupo, Dube, wakina Akaminko, Kipre Junior, wengine wengi.
Tena hilo ndo nilikuwa nalisubiri kwa hamu. Manake jana wakati wachezaji wanasafiri, mimi nilipata bahati kidogo ya kuwasindikiza asubuhi. Nikazungumza na Ibrahim Bacca, akaniambia kaka, huyu mtoto si anajifanya anafunga funga kwenye mechi za Yanga.
Wapi huyo?
Ibrahim Bacca akaniambia usi anakamia kamia mechi zetu.
Yaani mnamzungumzia Sopu ilikuwa au?
So alikuwa tunamzungumzia Sopo, akaniambia kaka, mimi nakuhakikishia dakika 90 akigusa mipira mitano yule mwanaume, akigusa, sio akifunga, akigusa mipira mitano yule mwanaume. Anaambia yule mwepesi sana kumkaba na atamalizana naye. Mimi sina wasiwasi na Young Africans. Anaweza akapata goli yeye, lakini Young Africans wakaibuka ushindi. Sisi tulichokufuata huku leo ni kombe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atajalia hilo, na kwa sababu sisi tumezaliwa kwa ajili ya makombe, ili kombe tutalibeba na tutarudi nao Dar es Salaam kwa raha zote yani.
Kuna wengine wameanza kunyong'onyea wanasema da, sasa Mayele hayupo itakuwaje?
Young Africans ni timu yani, na inafanya kazi as a teamwork. Kwa mara ya kwanza sisi sio leo tu, kama umeona fainali ya CAF Confederation, sisi kama CAF finalist tumecheza fainali akiwa Bangala na kaa benchi. Yaani benchi dakika zote 90 Uarabuni na bado tukashinda mechi. Tumeweza kucheza mechi hizi za Ducapel Moloko fainali zote mbili, taji muhimu kabisa ya Young Africans, na bado tukaweza kushinda michezo yetu ya fainali. Kwa hiyo sisi wala hatuhofii kukosekana kwa Fiston Mayele. Tunao wachezaji wengi sana tena hasa kwenye michuano kama hii. Mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli ni Clement Mzize, na yeye ndo ananyota na haya mashindano. Kwa hiyo panapokuwa na Clement Mzize, una Kennedy Musonda, unataka nini kingine? Inatosha, tuna masweka wengi wazuri ambao wana uwezo wa kutokea matokeo.
Lakini ukiwaangalia nao Azam FC pale, wewe kwa namna ambavyo unaona unahitaji kuwa na kikosi cha namna gani hivyo, ukikiona unasema Azam washalala.
Yani mimi ninamwacha sana Profesa Nabi kwa sababu mimi nikimwona Profesa Nabi yuko kwenye benchi la ufundi, naamini hata akimpanga Dennis Nkane Wanda Kid, hiyo Yanga inashinda. Yani ni swala la dakika 90 tu ambavyo Profesa Nabi amesimama pale, anausoma mchezo, anajua kwamba hao wamepwaya hapa, nipitie pale nifanyie hesabu nani tushinde mechi. Kwa hiyo
Amejipanga kina Akaminko.
Akaminko anakamia mechi. Isandala anakamia mechi. Yani haiwezekani timu kama ile, wazaji wazuri akina Kipre Junior, lakini kwenye ligi kuu saa hizi tunazungumza kwa nafasi ya tatu huko wanahangaika, sio sawa. Kwa hiyo wao wanakamia mechi, lakini sio wametukuta kwenye vikombe, huwa si hatutaniwi. Yani wewe kamia unavyoweza, kama walivyokamia kwenye ligi na hii ndio timu ambayo tumeifunga magoli mengi, unajua usisahau, yani kwenye ligi nje ndani tumepiga 3 tukapiga 2, kwa hiyo zilikuwa 5. Hakuna timu tumeifunga goli 5 kwenye ligi, sidhani kama ipo ambayo nje ndani unampiga 5, ila huyu kala 5 kwenye timu hizi kubwa kubwa hizi.
Unataka kuniambia no Mayele no.
No problem, no Mayele, no problem, no Aziz Ki, no problem. Yani mradi tu Young Africans nacheza na mashabiki wake tupo, ushindi upo.
Unavyoamini hivi.
Mimi imani yangu kubwa. Sasa kwa wewe mfano sasa mimi nakutajia. Chini ya uongozi wa Engineer Hersi Said, una Ghalib Said Mohamed, lakini bado una ile, umeona ile safu ya uongozi ile ya wajumbe wetu akina Kihinga, wakina Young Everest Makaga, wale wote wale kwa ujumla wao waje waisimamie timu hapa Coast tushindwe kupata matokeo. Yaani sisi tukapate matokeo kule USM Alger finali, tushindwe kupata matokeo Mkwakwani. Hizo ndoto za Abunuwasi. Yaani kama wanaziwazia Chamazi, waziwazie mara mbili mbili. Na ninawaambia mimi, tajiri wao ule Mwarabu wa Nguruka Huyu Bakhresa sijui nani, Mwarabu wa Nguruka.
Nguruka vipi?
Mwarabu, mimi si ndo nakwambia Mwarabu anakuwa mjanja mjanja mwizi mwizi, hatakiwa afanye biashara kweli.
Fei katua.
Mimi mpaka sasa hivi siwaelewi wafanya biashara gani wanamtambulisha mchezaji kipindi ambacho sio cha usajili. Yaani hatuelewi.
Fei anaenda kuubonda kule.
Mimi kwanza natamani leo awepo. Wallahi natamani Feisal angekuwepo pale apangwe.
Unatamani kumuona Fei?
Ila tu ndo haiwezekani, lakini kama ikiwezekana wapewe fursa kwamba mchezaji wao wamtumie.
Angebutua hiyo mishuti ya mbali.
Ndo angejua sasa wakina Yannick Bangala wazee wa kazi chafu, kwa sababu yule amecheza zidi ya, alikuwa anaona la kucheza na kina Bangala na kina Aucho. Kucheza zidi yao hiyo ni shughuli nyingine. Yaani ni rahisi kucheza ukiwa na Bangala ukaenjoy, ila Bangala awe ndo mpinzani wako, Khalid Aucho awe ndo mpinzani wako, hiyo siku Feisal ataitamma na ataitampa, yani itabidi amuombe msaada mama sasa, Mama Samia amsaidie kiwanjani sasa, nako apate kidogo ahueni.
Sema God Yanga, Diarra naye anaenda kuonja ladha ya kupigwa ile mishuti ya mbali ile na Feisal Salum.
Screen protector, goalkeeper bora wa mashindano ya CAF Confederation msimu huu, goalkeeper bora wa ligi kuu Tanzania bara, na inawezekana tena leo akawa goalkeeper bora wa mashindano ya Azam Sports Federation. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Screen protector ni goalkeeper bora na anaweza kwenda kuchukua nafasi ya David De Gea Manchester United.
Acha bana.
Suni tu kwa namna alivyo sweep kwa namna hii. Wewe si umeona Onana yule jinsi UEFA alivyokuwa anafanya yake. Watu wanataka magolikipa namna ile. Afrika yuko mwingine, Djigui Diarra skin protector. Kwa hiyo sweeper ataenda kuchukua nafasi ya David De Gea Manchester United.
Sawa, mimi nikushukuru.
Haina noma bana.
God Yanga huyo anatamba kwenda kumchabanga Azam FC na kuondoka na ubingwa, kutetea ubingwa wake wa kombe hili la shirikisho la Azam Sports hapa katika dimba la Mkwakwani ni Tanga. Azam FC anakwenda kumenyana na Yanga Sports Club, huku kila mmoja akiwa na imani na chama lake. Na sisi Mpenja TV tayari tuko hapa kuweza kuhakikisha ya kwamba tunakuletea kila ambacho kitaendelea kabla na baada ya mtanange huo, kuweza kujua bingwa wa msimu huu ni nani. Je, Yanga Sports Club atatetea ubingwa wake ama ni Azam FC? Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kefo Security, mabingwa wa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Bob Latest Movie and Series, hawa ni wakali wa kuuza movie kali na mpya pamoja na series, wanapatikana Kinondoni Studio, Sinza Madukani, Dodoma na jijini Mwanza.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.